Yesu asifiwe. Majina yangu ni Mchungaji Sixbert Anthony Kuzenza wa kanisa la FPCT Shalom Temple, tuko hapa Kahama mjini. Huduma ya A Light to the Nations ALN walinipigia simu baada ya kuwa wametambulishwa kwangu na mmojawapo wa maaskofu kwenye mji huu wa Kahama, na wakaniomba niwe mratibu coordinator wa mkutano wao ambao ulikuwa umefanyika mwezi wa tatu, na mimi bila shaka yoyote, bila tashwishwi niliwakubalia kwa sababu tayari nilikwisha kusikia habari zao na uaminifu wao na utendaji wao wa kazi. Kwa nikawakubalia kwamba tutafanya kazi pamoja ili kuleta mavuno kwenye mwili wa Kristo hapa Kahama. Nimekuwa nikishiriki kwenye kuratibu mikutano mingi, lakini sio kama mratibu kiongozi. Nimekuwa nikishiriki pamoja na waratibu mbalimbali ambao wamekuwa wakija kwenye mji wetu pamoja na uongozi wa CPCT. Lakini kwa mkutano huu ndio ulikuwa mkutano wangu wa kwanza kuwa mratibu kikamilifu, kwa maana ya kwamba kuwa mwenyeji wao na kusimamia uendeshaji wa shughuli zote za maandalizi ya mkutano kwa hapa Kahama. Na changamoto mojawapo ni kwamba ukubwa wa mkutano ulikuwa unazidi kiwango cha maandalizi ambayo tulikuwa tumejiandaa kisaikolojia kama makanisa, kwa maana ya kwamba wale wahudumu ambao tulitoa kwa ajili ya kuhudumia mkutano tulifikiri ni wengi, tukajikuta mkutano umekuwa mkubwa kuliko wahudumu. Kwa hiyo changamoto ya kuhudumia mkutano ilikuwako, lakini pia changamoto ya hali ya hewa. Kipindi cha mwezi wa tatu kulikuwa na mvua, na kwa jinsi hiyo hata kama ile siku ya mwisho ya mkutano ulikatika kidogo, watu kupisha mvua kunyesha baadaye. Lakini cha kushangaza ni kwamba baada ya mvua kukatika watu walirudi kwa wingi kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kwa changamoto zilikuwako, lakini zingine ndogo ndogo za kawaida ambazo tulikuwa tunamudu kuzitatua na Mungu alituwezesha. Nilichojifunza ni kitu kimoja: umoja na mshikamano katika jambo lolote lile ni wa muhimu sana ili kulifanya jambo liwe na ufanisi na matokeo. Mkutano huu kwa kweli wachungaji tulishikamana na kushirikiana kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Mkutano huu umeombewa kuliko mikutano yote. Mkutano huu watu wamefanya kazi kama timu kuliko mikutano mingine. Mkutano huu umeleta umoja wa makanisa kuwa pamoja na wachungaji kuwa kama familia moja. Nachojifunza ni kwamba kwa mikutano mingine iliyoko mbele yetu, kama tunataka tuone matunda makubwa, basi mshikamano na umoja na kumaanisha tuende tuviendeleze na kuvidumisha. Ya kipekee ni mshukuru Dr. Ian ambaye ndiye mkurugenzi wa huduma ya ALN Ministries Africa, ambapo ametutembelea mara kadhaa kanisani kwetu na amepata bahati ya kuhudumu mara moja Jumapili moja. Alikuwa na nafasi akatenga muda huo kutokana na majukumu yake mengi, na alituhudumia kanisani na alitiwa moyo sana na kazi ya ujenzi inayoendelea hapa kanisani kwetu. Tuna ujenzi wa kujenga kanisa litakalochukua watu 5,000 na zaidi. Na kwa kuguswa na maono ambayo tunayo na kazi ambayo tunaifanya, aliahidi kutuchangia $2,000 kwa ajili ya ujenzi. Na hapa ninapoongea sasa hivi tayari amekwisha kutoa fedha zote hizo $2,000, milioni 4 na karibu 600,000 ambazo sasa hivi zinaendeleza shughuli ya ujenzi hapo kanisani pamoja na mapato yale ambayo tulikuwa nayo. Kwa tunashukuru sana kwa huduma hii kwa kutushika mkono pia. Kitu kingine cha baraka pia ni kwamba mmojawapo wa wainjilisti wanne kutoka mji wa Kahama ambao walichaguliwa kwa ajili ya kupokea vifaa kwa ajili ya Injili ni kijana wetu Frank Abel Kwelebela ambaye amepata pikipiki kwa ajili ya Injili ambayo ina speaker, ina projector, ina screen projector na betri zake, na anazunguka vijijini mpaka sasa hivi anashambulia kweli kweli na analeta watu wengi kwa Yesu. Lakini pia mkutano huu umetujengea mahusiano kama watumishi kati ya Shalom Temple na kanisa ambalo Dr. Ian anachunga kule Rwanda. Na mwezi wa 12 amenipa mwaliko mimi mchungaji pamoja na kwaya yangu na watu wengine ambao watakuwa tayari tuweze kwenda Rwanda kwa ajili ya kongamano la siku 3 la neno la Mungu, lakini pia kuzidi kujenga mahusiano kama marafiki na kudumisha hii hali ya kutembeleana na kuhudumu pamoja kujenga mwili wa Kristo. Tuna watumishi wengi hapa kanisani, vijana wengi wanaohubiri Injili na wana moyo wa kumtumikia Mungu, lakini inapotokea fursa haiwezi kawaangukia wote, mmoja wao anapata. Sio kwamba yeye ni bora kuliko wengine, lakini basi ni mapenzi ya Mungu kwamba ndugu Franki safari hii jina lake likawa limechaguliwa kwa ajili ya kupata hivyo vifaa vya Injili ambavyo kwanza si vya kwake, pia anavitumia pamoja na wenzake, wanazunguka pamoja na timu kwa ajili ya kupeleka Injili mbele. Na hata wachungaji makanisa yetu mbalimbali wanamuita pamoja na timu yake, wanaenda wanafanya huduma na inaleta matokeo katika mwili wa Kristo. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana kwamba wageni mbalimbali ambao wamekuwa wakija hapa kwa huduma, semina, mikutano, Kanisa la FPCT Shalom Temple limekuwa likitumika. Ni Mungu ametupa kibali machoni pa wachungaji kwa sababu mikutano hii inaandaliwa na Umoja wa Makanisa CPCT. Sasa ni wachungaji wenyewe wanapenda kupendekeza Shalom Temple tufanye hiki, Shalom Temple tutumie kama ukumbi, Shalom Temple tutumie kama ofisi au kama store ya kuhifadhia vifaa kwa ajili ya Injili. Imekuwa ikituangukia hivyo, sio kwamba sisi ni wazuri kuliko wengine, lakini basi muda wote tumekuwa tayari kutumika, tumekuwa tayari kushirikiana, tumekuwa tayari kupokea majukumu, na kwa sababu hiyo Mungu ametupa kibali pia kukubalika machoni pa watumishi wa Mungu na kuona mambo mengi wayafanyie hapa, na kwa jambo hilo pia tunamshukuru Mungu sana. Mkutano huu umekuwa mzuri sana, umeleta mavuno mengi kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Hapa kanisani kwangu kwenyewe sasa hivi kanisa limejaa, na ni majuzi tu hapa tumeongeza viti vingine vipya 103. Watu kila siku wanaongezeka kanisani, watu kila siku wanakuja kumpa Yesu maisha yao, na tunauona mkono wa Bwana kwa namna ya kipekee. Sio kwangu tu, hata wachungaji wenzangu wakome wakinipa shuhuda mbalimbali namna ambavyo kila siku wamekuwa wakipokea mavuno mapya, watu wapya wakijitokeza kuingia kanisani, na yote ni matokeo ya mkutano katika mji huu. Lakini watu wengi katika mji pia wamebarikiwa, zawadi mbalimbali, pikipiki zilitolewa, friji zilitolewa, simu zilitolewa, kompyuta, TV, watu wamejipatia zawadi zao. Kwa hiyo sio tu kwamba ulikuwa unahusika na kuleta watu kwa Yesu Kristo, lakini pia walibariki watu hata kwa maisha ya mwilini pia. Kimsingi namshukuru Mungu na naomba mikutano iongezeke zaidi na zaidi, kwa sababu kila mkutano unaofanyika tunaona matokeo makubwa. Na mkutano huu ulioisha kwa kweli tumeona matunda makubwa sana, na mpaka sasa hivi programu ambayo tulianzisha wakati wa mkutano huu ya uinjilisti ya ushuhudiaji tunaiendeleza kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Na ni jana tu tumemaliza kikao cha baraza la wazee kuandaa muongozo rasmi wa ushuhudiaji, ambao mwongozo huo tutautangaza hivi karibuni kanisani, na mwongozo huo unajumuisha ushuhudiaji, ufuatiliaji pamoja na malezi. Kwa hiyo hatuishi tu kushuhudia namna gani wafuatiliwe hawa watu, namna gani walelewe, wasiingie na kutoka, matunda ya tuyazae na matunda hayo yakapate kukaa. Namshukuru Mungu, baraza la wazee limetoa ushirikiano mzuri katika maandalizi ya mwongozo huo, na hivi karibuni tutautoa, na kanisa zima la Shalom Temple tutaendeleza huu moto mpaka Kahama yote imjue Yesu.